Judaism wanaokataa Ukristo na Uislamu lazima ili waweze kutawala hawa gogo hawa, lazima waondoe Church of Holy Sepulchre, waondoshe na ule msikiti wa Aksa pale,
Wapendwa, na wasalimu sana, mjambo mahali popote mlipo. Naamini ya kwamba nyote mu waheri wa afya na Mungu ametulinda vyema. Ni wakati mwingine ambapo nakukaribisha katika channel ya Warning of Last Days. Tunaendelea kujifundisha na kuangalia Mungu anasema vipi katika maandiko yake. Leo ningependa tuzungumzie mtumishi mmoja ambaye ameweza kuwadanganya wengi na amewashika wengi kweli kweli, na anatokea katika nchi ya Tanzania. Na ningependa vile vile kama wewe ni mfuasi wa huyu mtumishi ambaye nitaenda kuzungumzia leo, hakikisha ya kwamba hii video inamfikia, maana niko tayari kujadiliana na yeye, na anaitwa Nabii Eliya ama Nabii Eliasa. Huyo jamaa sio Mkristo wala sio Muislamu, lakini mafundisho yake anapoyafundisha unaweza fikiria ya kwamba ni Muislamu, na ukiendelea kuisikiliza baadaye unaweza fikiria ya kwamba ni Mkristo. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo ambaye hujui Biblia, wakati anafundisha unaweza ukamwamini, na pia Waislamu nao wanaweza wakamwamini, maana ako katika dini mbili, Ukristo na Uislamu. Anagonga Uislamu kidogo, baadaye anaupendekeza, anasema ni njia ya haki. Baadaye anakuja kwa Ukristo anaugonga vile vile, baadaye anasema ni dini ya haki. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako pande mbili, ni mtu wa aina yake ya kiajabu, ambapo leo tutaweza kutumia video zake kwa ajili ya kuangazia, na maneno ya uongo huwa yanajulikana. Hakuna kitu ambacho kitaweza kustirika. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo ambacho hakitafunuliwa. Kwa hivyo nafikiri sasa wewe Eliya, siri yako nafikiri imefichuliwa siku ya leo, na kama wewe utakuwa mkweli kweli, basi nitafute, niko kwenye mitandao tuweze kufanya debate na wewe, na nimekutafuta sana, ni vile sijaweza kupata. Sasa tutaweza kuangalia baadhi ya mafundisho yake na video zake, maana amewachanganya watu sana. Ni jamaa ambaye ako na akili nyingi sana, anatumia uongo kidogo na ukweli kidogo, alafu anaurembesha huo uongo unaonekana kana kwamba ni ukweli. Kwa hivyo ni vizuri sana wale wanaomtazama waweze kuchukua tahadhari, na pia kama vile mnavyomtazama huyo Eliya, basi na mimi nitazameni muone vile tutakavyokuwa na jibu na kudhihirisha uongo wake na ukweli wake kwa pamoja. Alafu pia kama atakuwa na jambo la kusema ama wewe, basi ni inbox na tutaweza kuwasiliana na kutengeleza debate. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo tutaanza na video yake ya kwanza tuweze kuiona, alafu
kwa sababu mimi Mungu ananitunza kusema haya mambo haya. Atakayesema haya mambo ana roho ya Eliya, watakuua tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Mungu asema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii, ata reveal this truth. Kwa hivyo
kwanza kabisa anajiita yeye ni Nabii Eliya, na huyo ni Eliya wa pili, maana tuko na Eliya wa kwanza ambaye ni Aori, anaitwa Mighty Prophet of God, naye anasema alikuja na Spirit of Elijah. Kwa hivyo tuko na Eliya wawili sasa hivi, kuna Eliya wa Tanzania na Eliya wa Kenya. Sasa anasema yeye ndio Eliya kabisa kama ulivyomsikiliza, lakini hebu tuangalie maandiko yanasemaje kuhusiana na Eliya, maana andiko hili kama wewe ni mtu ambaye hauelewi maandiko unaweza ukadanganyika sana, na unaweza ukafikiria ya kwamba Eliya ambaye anazungumziwa pale kweli ni yeye, lakini siyo yeye. Basi wacha tuende katika kitabu ni cha Mathayo 10. Maana Eliya aliweza kutabiriwa katika kitabu cha Malaki. Bwana akasema, angalia, nitawatumia nabii Eliya kabla haijakuja ile siku ya maangamizi, aweze kuitayarisha siku ya Bwana, ili aweze kurejesha nyoyo ama mioyo ya watoto waelekee baba zao na roho ya baba zao elekee wanawe. Sasa tunataka tuelewe vizuri, tusome Biblia kama ilivyo. Nataka tuelewe huyo Eliya ni nani. Biblia inasema katika 17 aya yake ni ya 10, kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba Imempasa Eliya kuja kwanza. Kwa hivyo hata wanafunzi nao walikuwa wamesoma kitabu cha walikuwa wamesikia fununu kutoka kwa waandishi, maana waandishi na Mafarisayo walikuwa ni wazee wa madhehebu wakati ule. Sasa walikuwa wamesikia habari zao wakisema ya kwamba inampasa Eliya kuja kwanza. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wakasikia swali hilo, na walipolisikia walikuja wakamuuliza Yesu, wakamwambia, hii mambo ya Eliya itakuwa vipi? Maana tumesikia wakisema inampasa Eliya aje kwanza. Yesu anamjibu akisema hivi. Yesu anawajibu wanafunzi akisema hivi. Yesu anajibu anawasema hivi. Akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja. Kwa hivyo Eliya wa Biblia alishakuja. Yesu anasema Eliya amekwisha kuja, lakini leo kuna watu wanajiita Eliya. Sasa wewe unaona kama wewe sio Eliya wa uongo, wewe unayodanganya watu Tanzania, na pia mwingine hapa Aori anasema ni Eliya. So unaona hiyo ni uongo mtupu, maana Yesu anasema Eliya amekwisha kuja. Kwa hivyo ili andiko msitumie kwa njia hiyo. Yesu anasema Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Yesu anasema Eliya walimtendea vibaya, wakamtendea vyovyote vile walivyotaka kumtendea. Akawaambia vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao. Umeona vile Eliya alivyotendwa. Yesu anawahakikishia wanafunzi, anasema hata hivyo ndio mimi nami ninaenda kutendewa hivyo. Basi ndipo wanafunzi walipofunuliwa na wakafahamu ya kwamba amenena habari za Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo Eliya si ya kwamba ni Eliya wakati ule atafufuka, bali ni spirit of Elijah iliweza kuwa ndani ya the John the Baptist. Na ikiwa ndani ya John the Baptist, Biblia ilizungumza ikasema huyo ndio Eliya ambaye anafaa kuja kwanza atengeneze njia ya Bwana. Na ndio tunaona wakati Eliya alipokuja, ambaye ndio John the Baptist, aliweza kutengeneza njia ya Bwana. Ndio naona akasema katika Mathayo 3 aya yake ya 11, akasema yuko mkuu anayekuja ambaye sistahili hata kuguza uzi za viatu zake. Kwa hivyo yeye alikuwa anamtengenezea na alikuwa akihubiri katika nyika ya Uyahudi akiambia watu watubu, kwa maana siku ya Bwana i karibu. Alitengenezea Bwana njia Eliya, John the Baptist, lakini sio Eliya wa sasa, hawa mikora hawa. Wewe sio Eliya bwana, wacha kudanganya watu. Eliya wa Biblia alishakuja. Yesu anasema alishakuja, si wewe wala si Aori. Hebu tuendelee kumsikiliza tena.
Kuja akupeleke mawinguni kwenye unyakuo. That is the deception of the world. Hakuna unyakuo kwenda mawinguni, watu wa Mungu. Yesu hawezi kuja katika mawingu alafu mkanyakuliwa kwenda mbinguni. Mkanyakuliwa kama alivyonyakuliwa au nani yule Mtishbi Elia alivyonyakuliwa, kwamba atakuja Yesu atakuja kama mwivi ajavyo usiku na kuwanyakua. Huo ni uongo mkubwa sana umetengenezwa Marekani. Haji. Kwa hiyo Yesu hawezi kuja. Paulo anasema msidanganywe. Yesu hawezi kuja mpaka kwanza mkengeufu afunuliwe. Anakuja mawinguni, sijui anawanyakua. Hakuna hicho kitu, watu wa Mungu.
Umemsikia? Vile vile anapinga ya kwamba Yesu hatakuja alafu ama sisi hatutamlaki Bwana hewani, na anasema Yesu hatakuja pale hewani. Sijui, ndio nasema ya kwamba watu wanafaa kuwa very careful, maana wakimsikiliza wanaweza fikiria naongea ukweli, lakini kumbe ni uongo mwingi ndio uko ndani yake, amemix na ukweli. Sasa anasema Yesu hatakuja mawinguni. Hebu tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ina yake ya 16, maana anasema ati ni jambo ambalo limetungwa na wazungu. Kwa mawazo yake anasema ati wazungu ndio wametengeneza jambo ambalo linasema ya kwamba Yesu atakuja mawinguni. Hebu tuulize Biblia, alafu atuambie ni Biblia gani anatumia, alafu atatuambia watu wataendaje mbinguni, atatuambia katika nchi mpya watairithi aje. Nafikiri ananipata vizuri. Wathesalonike wa kwanza ina mstari wake wa 16 inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo Yesu kufufuliwa kwanza.
Waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Alafu inaendelea kusema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye mpaka tumulaki Yesu mawinguni. Na hili ndio jambo ambalo Elias anapinga, anasema hatutaweza kumulaki. Maandiko yanasema tutamulaki, wewe unasema hatutamulaki. Wewe unafikiria Yesu atakuja aishi duniani kama vile Waislamu wanavyofikiria, kama vile Waislamu wanavyodanganya? Nafikiri hiyo ndio hoja ambayo nataka kuingiza kwa Wakristo, ya kwamba Yesu atakuja akufe ndio sasa kiama kifike. Hapana. Nafikiri hiyo ndio mawazo yenye kwa akili yako, maana ukipingana na hili andiko ya kwamba Yesu atabaki mawinguni na wote watamlaki Yesu mawinguni, ukipingana na hilo basi unataka kuleta ile concept ya Kiislamu ile ile, na tunakuona tuko bamba tubamba na wewe. Wacha tuulize Yesu mwenyewe anasema haje Yesu, maana Yesu akija alisema ya kwamba tutaona malaika watakatifu wamemzunguka mwana wa Adamu, kisha wote watakusanywa kutoka magharibi, mashariki na kusini, wote waweze kumlaki hewani. Katika statement zote za Yesu kuanzia kitabu cha Mathayo kuelekea, hakuna mahali anasema atakuja duniani, bali watamlaki hewani. Sasa wewe ambaye unabishana na ile andiko, maana ubishani na sisi, maana sisi tunasema kile ambacho kimeandikwa. Sasa wewe utakuwa unabishana na maneno ya Mungu. Wewe tuambie, itakuwaje? Tutafikaje mbinguni? Tutaenda aje? Utuambie, na nangojea hiyo majibu. Maana katika kitabu cha Yohana 5 aya yake ya 28 Yesu anasema hivi, mstajabie mambo haya, kwa maana saa yaja ambamo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Adamu. Wataisikia sauti ya mwana wa Adamu. Wataisikia aje? Wakati anakuja. Maana tumesoma Wathesalonike, Biblia inasema atakuja na parapanda ya Mungu. Kwa hivyo hiyo parapanda wakati inapulizwa, parapanda ya Mungu, watu wataisikiliza sauti ya mwana wa Adamu akiwa mawinguni. Alafu Biblia inaendelea kusema, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Umeona? Kwa hivyo hakuna siku Yesu atakanyaga chini, hakuna siku Yesu atakanyaga duniani hapa. Yesu atabaki mawinguni, maana aliapa na akasema katika kitabu cha Mathayo jinsi walivyomsulubisha, akasema sitawahi kanyaga tena dunia hii, bali nitaweza kusalia mawinguni, alisema na akaapa. Sasa wewe unaifundisha watu ya kwamba hakuna unyakuo, imani yako ni gani? Maana hiyo sio Ukristo. Wakristo wote wanakubali ya kwamba kuna unyakuo, kuna unyakuo. Wakati Yesu anakuja tutanyakuliwa pamoja, tuende naye tumlaki mawinguni. Sasa wewe unatoa wapi ujasiri wa kubishana na hiyo maandiko? So naona wewe ni Muislamu chini ya maji, unataka kupoteza Wakristo. Usijaribu kupoteza Wakristo, Pastor Elias. Wewe simama na msimamo mmoja. Kama wewe ni Muislamu, tangazia watu. Kama wewe ni Mkristo, kubaliana na mafundisho ya Biblia, lakini uache kuchanganya watu. Maandiko yako wazi, maandiko yako wazi. Na wapendwa, tusipokuwa macho tutaweza kupotezwa na tutaingia motoni. Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani ya kweli, watasikiliza mafundisho ya uongo na mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo, katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza. Kwa hivyo wewe unayenisikiliza usiwe mmojawapo wa kudanganywa na mafundisho ya uongo, usiwe mmoja wao wa kudanganywa na roho zidanganyazo, bali tuweze kufanya utafiti, tuelewe tuko wapi na tunafaa tuamini nini kipindi cha mwisho. Si ya kwamba tuwe tu watu ambao wanaingia ingia tu kwa imani za watu ambazo hawajaelewa. Tunafaa kusoma kwanza, tujielewe sisi ni akina nani, tuelewe Mungu anasema nini, tuelewe Mungu anataka tufanye nini. Basi tutaweza kuwa watu wenye kufaidika baadaye, na tutaingia kwenye paradiso na tutaweza kusherekea maisha pamoja na mwana kondoo, pamoja na malaika na babaye Yesu Kristo kule mbinguni. Lakini tukidanganyika, elewa ya kwamba nyakati za mwisho uongo itakuwa mwingi. Uongo, deception. Deception itakuwa ndiyo inaongoza katika kipindi chetu cha mwisho. Kwa hivyo ni vizuri ununue Biblia yako uweze kuanza kustudy na kusoma na kuelewa. Hata mimi ninayezungumza nawe, Huwa napenda kuambia watu hivyo, usiniamini mimi, chunguza maneno ambayo nayazungumza, kama yanapatikana kwenye maandiko basi yaamini hayo, usiamini mimi, amini maandiko ya Mwenyezi Mungu, maana pia mimi nami nayaamini hayo maandiko, maana hapo peke yake ndio kuna uzima, na hayo maandiko ndio yanatuongoza kwenye uzima wa milele, sio mtu wala sio Eliasa wala sio mtu yoyote isipokuwa maandiko yaliyonukuliwa na yakaandikwa na manabii. Hebu tumsikilize tena.
Ile compound yote ndio inaitwa Masjidi Aksa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio inaitwa Masjidi Aksa. Kwa hivyo ile Masjidi Aksa yote, Kibli plus Dome of Rock vinatakiwa vivunjwe, ijengwe the third temple of Solomon, ili hawa gogu hawa waweze kujiinua pale na kumleta mtoto wao, jamaa yao anayeitwa mpinga Kristo, na kuhakikisha watu wote wanaamini katika Judaism before this.
Maana anasema vita ambazo zinaendelea kule Ukraine na Israel ni vita ambazo zinatayarisha kuweka utawala wa mpinga Kristo. Kwa hivyo huyo amini ya kwamba mpinga Kristo yuko kazi, anaamini ya kwamba baada ya nchi ya Israeli kushambuliwa, baadaye wajenge utawala wao pale. Sasa ndio mpinga Kristo ataanza kutawala. Lakini hebu tuangalie Biblia inasema haji. Manabii walijua mpinga Kristo atatokea Israeli ama atatokea wapi? Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya yake ya 18. Biblia inasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Kumbe maandiko yanasema wapinga Kristo wako wengi, mmojawapo akiwemo Nabii Muhammad ambaye wewe Nabii Eliasha unamtetea. Mtu yoyote ambaye anapinga mafundisho ya Kristo, huyo anaitwa mpinga Kristo. Lakini kuna mpinga Kristo, Antichrist mkubwa, baba yao, mwanzilishi wa mafundisho ya kumpinga Kristo, the leader ambaye anaongoza watu wasimuelewe Kristo, Antichrist. Huyo ndio tunazungumzia kwa sasa. Huyo Eliasa anasema ataweza kusimamishwa katika nchi ya kule Al-Aqsa baada ya ule msikiti kujengwa, ndio sasa atasimamishwa, mpinga Kristo atatokea, ndio baadaye Isa akuja kupigana na yeye. Hapana my friend, lile andiko ambalo uliweza kulisoma Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3, nasema mtu haya yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana iji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, the son of perdition. Kwa hivyo siku ya Yesu Kristo haifiki wala siku ya kiyama haifiki mpaka mpinga Kristo aweze kufunuliwa. Kwa hivyo mpinga Kristo anafunuliwa, inamaanisha amekuwa akifanya kazi lakini hakukuwa amefunuliwa. Lakini kuna kipindi kinafunuliwa kabla ya Yesu kuja, lazima afunuliwe, watu wamwelewe huyu yenyewe ni mpinga Kristo. Watu wakishamwelewa wachukue position, kama wataendelea kuamini kwenye mafundisho yake ama watatoka wafatane na Kristo. Kwa hivyo andiko linasema atafunuliwa, haisemi ya kwamba atasimamishwa kama vile nyinyi mnafundishwa. Na wote ambao wanajiita Elia wa kipindi cha mwisho hichi chetu, maelia wa uongo, wanamficha Antichrist, wanamficha na wanamsukuma into future. Wanasema ya kwamba mpinga Kristo atakuja baada ya unyakuzi. Huyo ni Yaori anasema hivyo, Antichrist will appear after the secret rapture. Hivyo ndio anafundisha, but the Bible says lazima mpinga Kristo, the Antichrist must be revealed. Ndio sasa ile siku ya kiyama isimame. Kabla siku hiyo haijafika, lazima Antichrist anakuwa revealed. Si ya kwamba Antichrist ana establish his foundation, no, but anakuwa revealed. It means amekuweko, amekuweko. Antichrist amekuweko tangia nyakati za mitume, alikuweko. Wapinga Kristo ni wengi kama tulivyosoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wake wa 18. Antichrist exist. Antichrist exist. Hata kipindi chetu hako tayari. Kwa hivyo kitu ambacho kitafanyika ni kumfunua. Tutamfunua, si ya kwamba atakuwa ana establish utawala wake, hapana. Sisi tutamfunua wale ambao wanaelewa maandiko na kuelewa dalili za siku za mwisho, watamfunua Antichrist. Ni nini wanafunua? Wanafunua mipango yake mbaya na nia yake mbaya. Maana tukisoma na ile andiko inasema alijifananisha na Mungu na akaketi katika hekalu la Mungu. Kwa hivyo mpiga Kristo alitaka kuabudiwa, na pia mpiga Kristo alijifananisha na Mungu, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Kwa hivyo alichukua the position of God. That's why lazima dunia iambiwe, wamfunue ili watu waelewe kama walinaswa katika ibada yake ama wako katika ibada ya kweli. Hivyo ndio Biblia inafundisha, anakuwa revealed, not ana establish kama vile wanavyofundisha watu. Hiyo ni mafundisho ya uongo, na hii ndio kazi yenu ambayo nyinyi ambao hamtaki kumfunua mpinga Kristo. Maana wewe naona pia unamtetea na kumficha mpinga Kristo kama vile Awori anavyofanya. Maana mtaongoza watu pabaya sana, mtaongoza watu mahali pabaya sana. Leo kuna watu wanangojea Antichrist future, wanasema wanangojea unyakuo wa siri, na hiyo ni fundisho ambalo tunalikuja baadaye, tutaweza kuliangalia. Kwa hivyo hawa ni maajenti wa mashetani. Ukiona mtu anasema ya kwamba mpinga Kristo anakuja future, ama mpinga Kristo atatokea sehemu fulani, atatokea sehemu fulani, jua huyo jamaa anamfanyia mpinga Kristo kazi na anamficha, hataki kumfunua, maana hakuna mtu atakayeweza kufunua aibu ya baba yake. Hapana, bali anajaribu kuficha ficha. Sasa ukiona mtu anasema mpinga Kristo atatokea sehemu fulani, ati sijui mpinga Kristo atatokea mahali fulani, kama vile Waislamu wanavyoamini na kama vile Awori anavyofundisha watu ya kwamba mpinga Kristo atakuja baada ya unyakuzi, wao wanamfanyia kazi na wanamjaribu kumfunika. Maana Biblia inasema mpinga Kristo tayari alishakuja. Ile kitu sisi tunafanya kipindi cha mwisho ni kumfunua. Lazima afunuliwe yule mtu wa kuasi, kazi zake zinafunuliwa, mipango yake, ibada yake ya uongo na uongo wake unafunuliwa. Nafikiri hilo linatosha. Hebu tumwangalie tena.
Kwa sababu Yesu alisema duniani mnayo dhiki. Wanaorithi ile confidence, ile true ministry ya Paul ni Orthodox Christian leo duniani. Sio sisi wa Utatu Mtakatifu tu, watu wa rohoni tusioelewa dunia inatoka wapi mpaka inakwenda wapi. Mungu atutetee sana. Tumedanganywa mno, watoto wa Mungu. Tumedanganywa mno.
Haya, umeona pia ameongeza uongo hapo. Anasema ya kwamba Paulo alikuwa Orthodox, Orthodox. Na anasema wale ambao wanaamini mafundisho yake watakuwa wa Orthodox kama vile Paulo alivyokuwa. Hiyo ni uongo. Kwenye hii Biblia mzima hatujawahi ona andiko linasema ya kwamba Paul was an Orthodox believer. No. Ama amewahi hudumu katika kanisa la Orthodox? Hapana. He has never been an Orthodox. Paulo hajawahi kuwa. Hiyo ni uongo, acha kudanganya watu. Kama alikuwa Orthodox, bring evidence. We want to see evidence. Nami nataka kujua leo kutoka ndani ya maandiko yake, maana ameandika nyaraka mingi. Ameandika Warumi, ameandika Wakorintho wa kwanza na wa pili, ameandika Wagalatia, ameandika Waefeso, ameandika Wafilipi, ameandika Filimoni, ameandika kitabu cha Wakolosai, ameandika Timotheo wa kwanza wa pili. Kwenye hiyo maandiko, wapi andiko inasema ya kwamba Paulo was an Orthodox? Ni kuamini leo. Wapi? Wapi andiko linasema ya kwamba Paulo alikuwa Orthodox? Wacha kudanganya watu. Wote ambao wanaamini mafundisho yako wanakuwa wa Orthodox, maana wao ni wa uongo, walitoka katika mipango ya Mungu ya kweli. Kitu ya kwanza, hawazijui sheria za Mungu. Paulo alikuwa anajua sheria za Mungu. Sasa utawalinganishaje wa Orthodox na Paulo, wakati Paulo alizielewa sheria za Mungu? Wakati ukiuliza wa Orthodox hawaelewi sheria za Mungu ni zipi? Wacha kudanganya watu. Paul was not an Orthodox. Hiyo kwanza na kukosoa, na wacha kudanganya watu.